Maisha yangu kwa Bwana, natengeneza maisha yangu kwa Bwana, ili Yesu akija anikute tayari, ili Yesu akija anikute tayari. Tutengeneze maisha yetu kwa Bwana, tutengeneze maisha yetu kwa Bwana, ili Yesu akija atukute tayari, ili Yesu akija atukute tayari. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mjakazi Keren ambao ni mara kwanza kuniona. Ya karibu, share please, nitafurahi sana. Ndio nataka wanawake wabadilike. Hata mimi pia haikukuwa rahisi kufika hii hatua, ilibidi nifundishwe, ilibidi nimtafute Bwana kwa bidii, kwa vifungo, kuomba, kusoma neno. Amen. Kupenda sana ibada. Ibada itakuimarisha. Ukikuwa mtu mwanamke ambaye unajitenga tu utamtafuta Mungu peke yako, mwisho unajikutaga unaingiliwa na roho chafu. Ya unaingiliwa na roho chafu, ndio pale unaanza kujiona wewe ni mtume, unaanza kujiona wewe ni mchungaji, unaweza kujiona na mpaka unafungua kanisa lako, unaanzisha kanisa. Kwa sababu gani? Ulikataa kunyenyekea chini ya viongozi au chini ya madaraka au chini ya wanaume watumishi ambao Bwana amewateua. Amen. So Bwana apate kutusaidia, maana Mungu aliyetuumba sote ana kusudi ya Biblia ikasema wawili watatu wanapokusanyika Bwana yuko pamoja nao. So wewe ambao unajitengaga kila wakati, unajiweka upende kukusanyika na wengine, una matatizo na hiyo ni shida. Ni lazima utafute wawili watatu ambao wana Roho Mtakatifu, ambao wanaishi maisha matakatifu, kwa sababu wanawake wengi unakuta, oh, watu wamekuwa wanafiki, watu wamekuwa wanafiki, usiamini mtu, usiamini mtu. Sasa utaogopa, sio kila mtu ni mnafiki. Wanafiki kweli wako na wengi wamejaa makanisani. Unaweza kuwa unacheka na mtu, unaongea na mtu, lakini moyoni mwake anakuwazia maovu, anakuwazia mabaya. Na anaweza kuwa hata sio mchawi huyo mtu au sio eti ni mtu wa madawa, lakini moyo wake umetawaliwa na mawazo machafu ya kuwazazia wengine watu mawazo mabaya. Mara nyingi watu ni watu ambao wamefungwa na mapepo, so wanahitaji msaada wa maombi. Kama uko binti au uko mama ambao umetawaliwa, unapokuwa unaona tu mtu kwenye TV unaweza kumtukana, unaweza kumchamba, mara nyingine inakuwa ni pepo ambayo iko ndani mwako. Na ukikutana na mtumishi kabisa wa nguvu za Mungu au mjakazi mwenye nguvu za Mungu ambaye amejawa Roho, anapokuombea tu mapepo itarepuka, kwa sababu tuliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Ni vigumu sana mtu wa kawaida ambaye hana pepo ndani yake kuanza kukomenti, kutukana mtu. Sio rahisi. Au unaona tu mtu kwenye TV unaweza kusema huyu simpendage mimi. Kuna watu kabisa unakuta anaweza kuwa na familia yake wanaangalia makwaya, anaanza kutukana watu ambao anaona ndani ya TV, watu ambao hawamjui hawamsikii. Mtu anaweza kutukana watu ambao anaona, ona huyo, ona gisi yuko, ona, anaweza kutukana sura, anaweza sasa kwa mtu kabisa wa kawaida ambaye ameumbwa na sura ya Bwana kwa mfano wa Mungu na una pepo ndani yako, ni vigumu wewe kuweza kuchamba watu, kutukana watu au kuwazia watu maovu. Sio rahisi, sio rahisi kwa mtu ambaye kwa kawaida. Mara nyingi ni watu ambao wametawaliwa na mapepo na roho chafu ndio wanakuwa rahisi kutukana, rahisi kuhukumu bila kuchunguza, bila kufuatilia. So najua maono haya ambayo naenda kushare na wewe mjakazi wa Bwana ambao unajiita mchungaji, unajiita mwinjilisti, unajiita mwalimu, unajiita shemasi, unajiita bishop, unajiita mataito yoyote yale, zile huduma tano, labda na wewe uko katika hizo huduma na unajiitaga mimi ni mwinjilisti Esther, mimi ni mwinjilisti Furaha, mimi ni sasa hizo title ambazo unajipa ujue kwamba siku moja utakuja kuhukumiwa. Nilionyeshwa maono na nimeshaongeleaga sana hili jambo hapa kwa ambao wananifuatiliaga kwa umakini video ambazo za miezi iliyopita huko niliwahi kugusa hili jambo sana kwa wanawake ambao wanajiita viongozi wa makanisa, na nikatoa na maandiko, lakini nilikuaga sijafunuliwa. Kwa sababu neno Ni kuu kuliko maono. Amen. Kwa sababu tukiweka maono mbele, mafunuo, mandoto, tutapotea. Ni lazima maono yetu, mandoto yetu yawe yanathibitishiwa na neno. Haleluya. Kwa sababu ibilisi ana uwezo wa kuingia kwenye ndoto yako. Unaweza kuwa unalala, unaota ndoto nzuri, lakini shetani akaingilia akaanza kuchanganya ile ndoto kwa kuanza kuonyesha vingine vya uongo. Haleluya. Na maana unakuta ndoto ilifanya watu wachukiane, mama na mtoto kuchukiana, baba na mtoto kuchukiana, marafiki kuchukiana juu ya vimandoto na maono. Juu adui ni wa kwanza kutaka kugombeza watu kupitia ndoto. Unaweza toka lala hivyo unamuotea mtu au rafiki yako vimaono vibaya tena kufanyia jambo mbaya. Kumbe ni shetani anataka mchukiane, kwa sababu shetani kazi yake yeye ni kuharibu, kusambaratisha watu, kufanya watu wakosane, wasiwe na amani. Na ndio maana kila wakati anakuwa na si wajakazi hapa. Ni lazima ushuke kwenye magoti, umwombe Mungu toba. Then omba sasa Bwana akuthibitishie hayo maono kama ni kweli ni yeye ndo amekufunulia. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Tujitambue na tujiweke nafasi yetu. Amen. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, naja mbele za uso wako muda kama na huu. Ninaweka Bwana wa majeshi ujumbe huu mikononi mwako. Utakapoongea, gusa moyo wa mama huyu. Bwana, umpe moyo unyenyekevu, moyo wa kusikia. Maana ulisema tusiwe wepesi wa kuongea, bali tuwe wasikilizaji. Bwana, umpe sikio la kusikia, muongezee maarifa ya kuelewa. Maana wengi wanasikia lakini hawaelewi. Wengi wanasikia lakini hawaelewi. Maujumbe mengi Bwana unawapa watoto wako, lakini watoto wako hawaelewi. Unafunua vingi kwetu lakini hatukuelewi Bwana. Yesu, tunaomba maarifa, tunaomba ufungue akili zetu, ufungue ufahamu wetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amani yako Bwana itawale, damu yako Bwana itufunike. Tawala mama huyu ambaye ananisikia, pate kumpa maarifa, hekima, uelewa kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So huu ni ujumbe, ni maono ambayo Bwana amenifunulia wakati nilipokuwa Uganda. Ona vitu ambavyo Bwana alinifunulia kabisa mpaka nilikuwa wao. Na mojawapo ya kitu ambacho nitakigusia, ingine Bwana akikuwa ananipa kibali, nitakuwa natuma video hapa kushare na nyinyi wajakazi wa Bwana yale ambayo Roho Mtakatifu alikuwa ananifunulia. Amen. Na nimeona nianze na haya moja maono ambayo nilikuwa siku moja tu nalala, sikumbuki ni siku gani, lakini ni maono na yakumbuka. Nikakuwa nimelala. Baada ya hapo nikamuona Bwana. Sikumuona Bwana kwenye viwango vya saba ambao wa Ezekiel walimuona Bwana au wa Daniel au Yohana wa Mkisanga, jinsi alivyofunuliwa na Bwana Mkisanga. So mimi nilimuona Bwana alikuja tu kwa, lakini sasa hivi ukiniambia sura yake ikoje sijui. Lakini nakumbuka jinsi yote hiyo ayo huo ufunuo jinsi ulivyokuwa, lakini sura nilifichwa. Lakini unajua kwenye maono unajuaga huyu ni Bwana, huyu ni malaika, huyu ni mtu mbaya, huyu ni adui, unajuaga. Kwenye maono una uwezo hata kupambanua vyenye mtu anawaza ndani ya moyo wake. Yaani kwenye ulimwengu wa roho kuna maarifa na hekima na akili kubwa ya ujuzi kuliko akili hii ya kimwili. Unapokuwa na mtu ibadani au kanisani, hauwezi ukajua vile anawaza. Au unaweza kuwa hata na mume wako, au utajua yeye anawaza nini. Unakuta yuko kimya lakini hautajua nini kina anawaza. Lakini kwenye ufunuo, wakati kwenye ndoto, kwenye maono, ukiona mtu utajua na vile anawaza na vile anafikiria kufanya baada ya miaka kadhaa, vyote Bwana ukuta anafunuaga. Sasa na mimi ilikuwa ni hivi. Kwenye maono nilijua huyu ni Bwana, akakuja kuongea na mimi. Tulikuwa niko sasa nilikuwa na watu wengine, akakuja kuongea sasa hivi tuliongeaga hapo, sikujuaga tulikuwa tunaongelea nini. Kuna maswali kama alikuwa anatuuliza, kuna maswali ambayo alikuwa anamuuliza anatujibu, lakini yote ikapotea. Unajua shetani ni mwivu wa kuiba maono. Lakini sisahau kama niliona hiyo maono. Haleluya. Bwana Yesu atuna sikuiandika wala kuyarekodi, lakini yako moyoni, yako kwenye akili, hayajapotea. Na bado hivi nikifunga, hata nikikuwa hivi niko naona picha yote jinsi ilivyokuwa. Bwana Yesu atusaidie. Nikamwona Bwana alikuwa amevaa gauni nyeupe. Baadaye sasa mimi moyoni mwangu, wakati Bwana yuko naongea na sisi, moyoni mwangu nikaanza kujiuliza. Amen. Ndio maana nakwambia mpendwa katika Bwana, wewe makini unisikie. Unisikie kwa makini. Najua wengi hawapendagi, wanawake wengi hawapendagi kuambiwa ukweli.
Mwanamke yuko tayari kufanya urafiki na mnafiki ambaye anamsifiaga kila siku kuliko kufanya na urafiki kwa mtu ambao anamuonyesha udhaifu wake au mapungufu yake au ubaya wake. Bwana Yesu atuonee huruma. Na ndio maana unaona wanawake wote tunajikuta tunaingia mshida mara kwa mara. Haleluya. Ni vigumu sana uone mwanamke anafanya urafiki na mtu ambaye anamuoneshaga uovu wake au mapungufu yake. Anamuonaga huyo mtu ndo adui wa kwanza maisha yake. Lakini ni rahisi mwanamke kufanya urafiki na mtu ambaye anamsifiaga, na mtu ambaye anampaka vimazawadi, na mtu ambaye anamfanyiaga makazi, anamsaidia, kuliko kufanya na urafiki na mtu ambaye anamuonyaga uovu wake. Ni vigumu sana. Haleluya. Ni vigumu sana upendo wewe ambao unahonya maovu, hauwezi pendwa. Sasa shetani huwa anaingilia kati kuweka hao watu wakuone wewe ni adui, wewe ni mbaya. Wakati unawapenda kwa moyo wako wote na unataka siku moja na wao wamuone Yesu. Lakini vigumu mwanamke kupenda mtu anayemuonesha uovu wake, ni vibaya sana. Ni vigumu. Ni vigumu mno. Ni vigumu, utakataliwa na wengi, utachukiwa na wengi unapokuwa mtu ambao unaonesha watu uovu wao. Ni wachache ambao wana roho wa Mungu ambao watakupenda. Amen. Ndio maana unaona Yesu Kristo alikataliwa na wengi, wamitume walikataliwa na wengi kwa sababu walikuwa wanaonya dhambi. Na leo nimeleta huu ufunuo, sio kwamba eti ni kuhukumu. Ni kwa sababu niiponye roho yako utoke ndani ya hicho kifungo ulichofungwa na shetani. Haleluya. Baadaye niliposimama hapo kwenye wakati Bwana alikuwa anaongea, mimi moyoni mwangu sasa kwenye maono, ndani ya moyo nikaanza kujiuliza, hivi kabisa wanawake wachungaji hawataurithi ufalme wa mbingu? Ndani ya moyo niko najiuliza hiyo swali. Hapo hapo nikaona mambo yanabadilika. Nikaona kabla ilikuwa kabla tu ni picha nyingine imekuja, nikamwona tayari Bwana ameshakuwa kwenye kiti cha enzi. Nikasa kuoneshewa gisi Bwana huwa anakasirika anapoona hao wanawake wanaojiita wachungaji. Nikaanza kuoneshwa sasa gisi Bwana anakuwa anachukia. Niliona hiyo sehemu imebadilika rangi kama vile sasa kuna hii mataa mbalimbali, kunaweza kaeka kuna mataa na ya marangi tofauti tofauti. So nilionaga hiyo sehemu ni kama vile pink sasa inachangana na red. Yaani Bwana alikuwa mwenye hasira. Sasa ni gisi Bwana akataka kunionyesha ni gisi gani anachukizwa, gisi gani apende hataki anapoona wanawake wanajipa mataito za uongozi, za uchungaji, za mitume. Niliona hasira ya Bwana. Bwana Yesu atusaidie. Ni ya mara kwanza nilikuwa sijaona hichi kitu wala kufunua, ni ndoto, ni maono, ni ufunuo au ni sauti. Amen. Lakini nilikuwa nasikia sometimes sauti inathibitisha ndio mimi Bwana sipendi wanawake, lakini sikukuwa naichukulia kwa uzito sana kivile. Kwa sababu mwanamke kabisa ambaye anajitoa, ambaye hajui kama kuwa mchungaji ni dhambi, hatahukumiwa aje. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Au kwa wale ambao waishahubiriwa, waishajua, lakini wanaonya dhambi, wanakemea uovu, wanafundisha watu vizuri, wamjue Bwana, watahukumiwa na wakati wanashauri, wanahubiri njia sahihi ya utakatifu, wanakemea mapambo, wanakemea dhambi ya kila aina. Dhambi kwanza ya nje na ya ndani, yote wanakemea na wanajitahidi kujistiri, kuvaa mavazi matakatifu ambayo Bwana anafurahia. Lakini nikakuta jinsi nilivyoona nikashangaa. Nawe hauwezi ukaniamini, lakini Bwana akupe neema, akupe ufunuo. Bwana akufunulie macho nawe upate kuona. Bwana akuthibitishie na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ufungue moyo wako usiwe mgumu, maana wanawake wengi ambao wanajiita wachungaji, Ibilisi anakuwa anaweka mioyo yao kuwa migumu. Shetani anakuwa anaweka mioyo yao kuwa migumu, hawawezi wakakubali hata uambie nini, eti kuacha madaraka, kuacha hiyo title ya uchungaji. Ni vigumu mwanamke kuacha hiyo nafasi. Haleluya. Yuko tayari aende motoni, lakini hawezi akakubali aache nafasi ya kuitwa mchungaji. Bwana Yesu atuonee huruma. Nilipoona hiyo hasira ya Bwana, baada ya hapo nikakuja kushituka, yalikuwa ni maono. Amen. Sio kwamba eti nimelala eti nawaza tu wanawake wachungaji. Ndio ilikuwa kwanza ndo naingia ndani ya ndoa.
Ndo bado nafurahia maisha yangu na mume wangu. Akili yangu vitu vya kuwaza tu wanawake wachungaji havipo, lakini Bwana akakuja kunionyesha maono. Haleluya. Nawe usiweke moyo wako kuwa mguu kwa sababu ya tamaa au kwa sababu ya kupenda cheo. Huruma sana. Ninakuonea huruma mwanamke unayependa vyeo. Vyeo vimeangamiza wengi makanisani. Na tulikuwa tunaimba wimbo moja, kanisani vyeo, vyeo vyasumbua wengi, kwa ajili ya kupenda vyeo makanisa mengi yaharibika. Bwana Yesu atusaidie. Mwanamke unayependa mataito, mara unajiita mwinjilisti, mara unajiita nabii, mara ujiite evangeliste, mara ujiite sijui nisemeje. Hizo zote mataito unaenda nazo wapi? Amen. Sio title ya uchungaji itakupa kibali cha kuingia mbinguni. No, ni maisha matakatifu, maisha ya kumwogopa Mungu, maisha ya kuogopa dhambi. Haleluya. Unaweza kuwa uko mtu wa kawaida kanisani na ukaurithi ufalme wa mbingu kuliko wale ambao wanajiita mitume, walimu. Haleluya. Ukiachia hiyo nafasi hautakufa kitu, na Bwana ataendelea kukutumia. Haleluya. So ndani ya kanisa Bwana aliteua, na ndio maana hakuonaga hata wakati Bwana anachagua mitume hakuna mwanamke. Sasa watu walianza kutunga, oh, kuna mwanamke mmoja aliteuliwa kuwa mtume. Ni hadithi zao za uongo, za uongo za kutaka tu kuwapa wanawake nafasi, kama gisi Marekani ilivyoweka 50-50, na wanawake wengi wanaenda kwa huo mfumo 50-50, 50-50, vitu ambavyo vinatia huzuni sana. Na kuna maandiko ambayo yanathibitisha. Amen. Ukisoma Timotheo wa kwanza 2 na mstari wake wa 12. Kuna wale najua wanawake wengi ambao mnajiita wachungaji, haya maandiko mnayasomaga, lakini wengi kwanza mpendaga tu kuyagusia kwa sababu anawachoma. Mwanamke yote ambaye anajiitaga mwalimu, mwinjilisti, anaposoma au anapojiita tu mhubiri, anaposoma hii andiko ya Timotheo wa kwanza 2 na mstari wake 10, anakuta na mchome na mpasua, lakini anameza mate na kaza roho. Na wengine wao wanazitambukia, wapendagi kuzigusia kabisa. Hao ukisoma Wakorintho wa kwanza 14 na mstari wake wa 34. Sasa Ibilisi anakuja kuwafariji na hii andiko hii Wagalatia 3 na mstari wake wa 28. Acha nitasoma hapa. Ndo wanawake wengi wanajifariji hapo, lakini hawajui kuelewa ndani ya nyumba kuna kuaga, hata ndani ya familia kuna baba, kuna mama na watoto. Amen. Kuna kiongozi ndani ya familia ambaye ni baba mwanaume. Ndani ya makanisa nao ni hivyo. Haleluya. Sasa unapojiweka wewe mwanamke nafasi ya mchungaji, ni kama vile umepindua utaratibu na utaratibu wa Mungu. Ni kama vile wewe mwanamke ndani ya ndoa ujifanye wewe ndo mume, alafu mume wako ndo awe mwanamke. Inawezekana kweli? Jibu hapana. Wanaume ndio walipewa nafasi ya kuongoza familia. Na hata makanisani, maana ukiona hautaona ndani ya Biblia hata wake wa mitume kwanza wakuwa kutajwa. Na ukiona mitume walikuwa na wake zao, lakini hatujuagi hata majina wake zao, hatujuagi kazi gani ambao walifanya. Kwa sababu gani? Nafasi kubwa ya mhubiri ilikuwa ya mwanaume. Haleluya. Hautaona sehemu yoyote ambayo eti mwanamke mwinjilisti ndani ya Biblia hayuko. Lakini kuna wanawake manabii walikuwa na tabiri. Ni Bwana anachukua mdomo wako mwanamke, anaanza kunena na kanisa, asema Bwana majeshi. Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Maana sio wewe tena, bali ni Bwana anaongea na watu wake. Lakini ile wewe mwenyewe unapanga somo, unaandika kichwa cha neno, leo tahubiri hivi, unaenda kusema madhabahuni, unaanza kuhubiria wanaume wako humo. Na kuna wanaume kwa sababu pia ambao nao wajui maandiko, nao wanakaa na kusikiliza.
Na kuna wanaume kabisa ambao wanapenda kuongozwa na wanawake. Nishasikia mwanaume kabisa anasema kwanza mimi ni bora niongozwe na mwanamke kuliko hao wanaume. Wanaume wana viburi viburi sana. Kasema wow. Kasema watu kweli wako wanaendelea kupotea. Bwana Yesu atuonee huruma. Sasa soma maandiko, usiwe unajifariji na maandiko ambayo yanakupa moyo, yanakupa faraja. Hapana. Soma Biblia vizuri. Hata twende Wagalatia ambaye inakuwa inawafanya wanawake wengi wanakataa kuacha hiyo nafasi ya uchungaji. Amina, wafanyaga mioyo yao kuwa migumu. Haleluya. Na ukisoma hata Tito 2 ndo kweni wewe mwanamke ulipewa pale ushaurie wanawake wenzako, lakini wengi hakuna wanafanyaga hivyo. Ushaona wanawake wanajitolea kushauriana, ni wachache sana ambao wanajitolea kwa hii kazi ya kushauriana wao kwa wao. Wanapendaga tu wahubiri tu na wao waonekane, wahubiri tu, wahubiri tu, na utakuta haupati faida yoyote ndani ya hiyo kazi ambayo unaifanya, japo unaendelea kumpa Bwana wetu Yesu Kristo hasira. Oh my goodness. Niko natafuta hapa. Haleluya. Basi tusome kwanza hii Timotheo ambayo niliona kwa haraka. Haleluya. Okay, 2. Acha kwanza kusema Timotheo. Ni mtoto wa kwanza. Timotheo wa kwanza 2 na mstari wake wa 12 tunasoma kwa jina la Bwana. Macho macho ina maandishi. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu. Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Haleluya. Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Hii ni moja sababu ambayo Bwana hakupendaga kuchagua wanawake kuwa viongozi na kuongoza makanisa, kwa sababu wewe ni rahisi kudanganywa. Mwanamke ni rahisi kudanganywa, mwanamke ni rahisi kuanguka, mwanamke ni rahisi kumwasi Bwana, mwanamke ni rahisi kuacha imani. Haijalishi aliwahi kuomba Mungu akamjibu, akipata jaribu, akiomba tena Bwana akumjibu, anaanguka, anaingia imani zingine potofu. Bwana Yesu aturehemu. Hiyo ndo maana Bwana alionaga tena sio vizuri kabisa mwanamke. Oh, Yesu Kristo tusaidie. Maana uko mwepesi kudanganya, kuongoza watu, kuwa kiongozi. Ndio maana ukiona nchi ambazo zinaongozwa na wanawake zikoje sasa hivi, mauaji ni mengi, yani unyanyasaji ni mwingi, ni mwingi sana, uovu wa kila aina. Nchi inakuwa sasa vile haina uzito. Kwa sababu gani? Ya wanawake ambao wamewekwa kuwa na hizo nafasi ambazo walipewa pewa. Bwana Yesu atusaidie. Na ndio maana wewe kama mwanamke ni vizuri unatulia. Ni vizuri unatulia miguuni pa wanaume ili wakufundishe. Maana mwanaume alipewa tu hekima na Mungu ya kipekee ambao Bwana ni zawadi ambao alipewa na Mungu. Sasa wewe usiseme kwa sababu umesomea uchungaji unataka sasa uanze kuongoza wanaume. Hapana. Hiyo elimu yako Bwana ijue. Maana uchungaji ni wito na sio eti masomo ambayo ulisoma. Hapana. Tunasoma hii pia Wakorintho wa kwanza 14. Tunasoma kwa jina la Bwana. Mstari wake wa 28 nayo inasema, tunasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. 28 inasema, lakini Wakorintho 28, yes, 14:34, samahani. Haleluya. Tunasoma kwa jina la Bwana. Wanawake na wanyamanze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, mbali watii kama vile inenavyo Torati nayo. Amen. Hata mwanzo, hata Torati, hata wakati wa Musa, wanawake walikuwa eti wananyenyekea, wanatulia. Amen. Umeacha nafasi yako ya kitabu cha Tito pale. Bwana amesema wanawake wazee mwafundishe wanawake vijana. Sijaona wanawake wazee wakijitokeza kufundisha wanawake vijana. Haleluya. Mashauri yenyewe ambao wengi wanatoa ni machache sana.
Na uovu unaongezeka sana. Tungependa kuona wamama ambao wamejitokeza kuonya na kukemea uovu ambao unaendelea kwa mabinti, ambao unaendelea kwa wamama. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ambao tunaona ambao wanajitokeza kuhubiri mitandaoni ni wanawake na mabinti, utoto ndio unakaa kwenye mitandao, kwenye ma TikTok, kwenye ma Facebook kuhubiri. Ukimwambia kutoka alianza kuhubiri wangapi ambao wameokoka? Hakuna. Eti oh, tunafanya tu kazi ya Bwana. Tunafanya tu kazi ya Bwana. Hapana, kila mtu ana nafasi yake ambayo amepewa na Bwana. Hiyo Wagalatia hii hapa ambayo wengi huwa wanajifariji nayo. Nitasoma Wagalatia 3:28. 3:28 nasema kwamba tunasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Sasa hii ndo wanawake wengi wanashikilia kwamba katika wokovu ndo hakuna mtu mume wala mwanamke, kila mtu alipewa neema ya kuokoka. Lakini utaratibu wa kanisa ndo hii ambayo nimekupa Timoteo wa kwanza 2 na mstari wake 12, nimekupa hiyo Wakorintho wa kwanza 14:34. Haleluya. Ukisoma maandiko kwa umakini sana, kwa kutulia akili yako, utaelewa na utajua kuwa mbe Bwana kweli hakuwahi kuteua wanawake. Sasa wengi wanasemaga ni maneno ya Paulo, ni maneno ya Paulo, lakini utakuta vile unafundishaga we mwanamke kila siku ni nyaraka za Paulo. Kwa nini sasa uachi vyote eti hivi ni vya Paulo nimwachie, sitasomaga? Na maana kuna wengine watumishi wa sasa kukataa hata nyaraka zote za Paulo eti ni alikuwa eti mtume wa uongo. Kwa sababu anakemea uovu, anakemea dhambi, anaweka watu kwenye mstari. Sasa mwanamke mwenzangu, Bwana anatupenda wote. Ni kweli Mungu hana ubaguzi ya mwanaume wala mwanamke. Lakini Mungu wetu yeye ni Mungu ambaye anaweka vitu kwenye oda. Mungu wetu sio Mungu wa vurugu. Ni Mungu wa utaratibu. Ni Mungu ambaye anapangaga kila kitu nafasi yake. Ndio maana unaona mbinguni kuna wazee 24, kuna malaika hivi. Yaani kila watu wako nafasi zao wakimwabudu Bwana. Amen. Na ndio maana hata tunapoishi kuna viwango vinazidiana. Ndio maana hata katika viwango, katika karama, watu wanazidiana viwango. Amen. Hata kwenye utaratibu wa kanisa kuna viwango hivyo hivyo. Hautakuta wewe mama uende kusali kwenye madhabahu. Sasa sitaendelea kusema sana kwa sababu nimeshaiongea tu sana, na sitachoka kuikemea wala kuionya, kwa sababu ni kitu ambacho ninataka wanawake warudi kwenye misingi kama ya wanawake wale watakatifu wa Biblia. Njoo kuna wengine kutana naomba baba nataka nifanane kama wanawake wa Biblia. Jezebeli ni mwanamke wa Biblia. Tulishamuona, tunamjua. Tulimsoma wapi Biblia? Delila ni wa Biblia na wengine wengi ambao walifanya uovu wako ndani ya Biblia. Lakini tunataka kufanana wanawake watakatifu waliosifiwa, waliomcha Bwana, ambao waliandikwa ndani ya vitabu vitakatifu ama ni kitabu cha Biblia. Bwana Yesu atusaidie. So usiweke moyo wako kuwa mgumu. Usiweke moyo wako kuwa mzito. Omba Mungu na wewe. Ingia hata mkifungo cha siku 3, uliza Bwana. Amen. Na wewe mlilie Bwana kwa nafasi yako. Ni kweli Mungu kabisa, hivi gisi mimi ninavyohubiri kila siku nitakosa ufalme wa mbingu kwa sababu ninahubiri kanisani kama mwanamke? Ni kweli Bwana nitakosa mbingu kwa sababu ninafundisha, kwa sababu mimi ni mwalimu au kwa sababu mimi ni mchungaji? Muulize Bwana. Amen. Haleluya. Muulize Bwana na usome neno kwa makini. Rudilia hayo maandiko na uwe naomba Mungu. Bwana atasema na wewe. Mwimbaji akaimba, nifunulie nipate kukiri dhambi, nisiyarudilie mabaya tena. Maana kuna dhambi zingine ambazo sisi kama wajakazi wa Bwana tunafanya kutokujua. Haleluya. Maana Bwana akasema huyo Roho Mtakatifu atakuja kutufunulia hata yale ambayo tulikuwa hatuyajui, yale ya sirini, hata ambayo hayajaandikwa. Na ndio maana tunafunuliwa vitu vizito mpaka watu wanauliza, Hii imetoka wapi? Haleluya. Maana Roho Mtakatifu alisema atakuja kutufunulia mengine zaidi. Haleluya. Lakini kuna wengine watu wanafunuliwa sasa vya uongo ambavyo vinaenda hata mwenyewe ukivisikia ukiviona unasema hapana. Kama vya maji na mafuta au vya makeki, vya maupako, eti maji ya upako nini. Hivyo kabisa mwenyewe ukiviona vinarudisha jina la Mungu nyuma. Yaani watu wasio wanaomba waikalie tu kujimiminia mafuta au kujipaka mafuta au kunywa kunywa maji. Asahau maombi. Hii maji na mafuta, miujiza vya makeki vya nini. Kuna hata mtumishi mmoja Mnigeria ambaye sitaki kusema jina lake juu jina lake mruga Kiswahili ni kama tusi. Alikuwa anaambia washirika waamini wake walete mangoza ndani. Mume na mke wakiachilia ile magomvi, akisema eti awaunganishe pamoja, ataenda kwako afa anaweka kamera hapo, anawaambia mshirikiane, mkifanya tendo afa anawaambia basi upendo wenu unarudi. Eti ndo anawaunganisha hivyo. Na tena vinawekewa on YouTube. Ni vitu ambavyo vinatia huzuni sana. Maana kusi mwanamke mwenzangu ambao umeweka moyo wako kuwa mgumu, ambao umekataa kuachia nafasi ya kuachia wanaume nafasi ya kukuongoza, mlilie Bwana akufunulie. Akasema niliwahi kuomba Mungu nanipe nafasi. Labda uliomba kwa tamaa, maana unapotamani kitu sana, kuna wakati unaweza kuona maono kama ni kweli umepewa nafasi, kumbe sio hivi. Lakini mlilie Bwana akufunulie upate kukiri, usiyarudilie maovu tena. Niko na wewe machache ya kuongea na wewe. Mungu apate kukubadilisha, Bwana apate kukuongoza. Bwana Yesu atusaidie. Amen.